Asilimia 54 wanasema ndio na asilimia 46 wanasema la.
Haya. Mkala. Ngoja nikusomea haraka. Hata sasa ushaanza.
Soma.
Hata hujasikia niseme.
Soma harafa, soma harafa.
Ndio usiseme Kanze alisema, maana wewe unapenda kusema mimi napenda kuzungumza sana na leo basi hata sisemi. Amesema tumesoma arafa hapa, akasema mimi mume wangu tulipopatana alikuwa hana mpaka tukajenga, akapewa hata promotion, akatufukuza. Hivi sasa amerudi ground zero.
Zero.
Mm.
Manake hakujua kwamba ule mke wake pia alikuwa ni bahati.
Lana.
Unajua kuna msemo huo unasema kanisani, apataye bibi hupata kitu kizuri na hupata baraka kutoka kwa hamkielewi hicho lakini.
Kwa Mungu.
Lakini pia kama bibi ni mzuri, kama ni vyoni, kama yeye mwenyewe pia akili yake imeruka, kama hajielewi, mbona hapo upaoni hapo? Wajua? Uona kama huyu ni kwa sababu ya kwamba huyu mke alikustiri ulipokuwa una matatizo. Unaona, na si waume wote walio hivi. Na akamuhifadhi, alafu sasa yeye ameinuka, akamgeuka. Lakini mara nyingine hizi pesa zinapopatikana, sijui kama tuzungumza kuhusu shilingi 100 ama tuzungumza kuhusu 1000, maana zote mpesa. Unajua? Sasa ukisema pesa zimepatikana, labda milioni ndani ya nyumba inkuja, ama labda nusu milioni ama 200,000.
Labda mimi nitasema kwamba kile ambacho mimi nimekiona, nimeona mama ambaye alikuwa anajenga nyumba kwa mama hafanyi kazi, lakini ataamka asubuhi usiku akiangalia mambo ya maji yamechotwa, nyumba inajengwa. Ukipiga hodi ndani ya nyumba ni vile vitu vya kukunja vile, sio vijua vile vya kukunja. Basi katika huyo mama, katika hiyo hali, hiyo nyumba ilipojengwa, ilipomalizika, amini usiamini, akatoka tu sijui alienda harusini kuvuka feri, akirudi mke ameolewa, yuko hapo ndani ya nyumba. Na huyu nazungumzia kwamba si Muislamu, ni Mkristo kwa mfano wa maneno. Ameoa mke mwingine. Sasa alipofika tu mlangoni akakuta vile hata ile nyumba hakufanya nini, hakuingia. Na yule bwana akamwambia, basi kama hutaki kuingia mimi sijakufukuza, ukitaka kwenda nenda. Lakini mimi kwa upande wangu niliona kwamba kweli yule bwana kwa sababu ya zile baraka aliona zimeanza kuongezeka, japo anajenga kwenye akili yake anachukulia kwamba anajenga yeye, lakini kusema ule kweli si kujenga yeye. Yule mama alikuwa akifanya kazi kubwa sana katika kusimamia katika ule ujenzi. Sasa pale kwa upande ule nataka kukuambia kwamba mabwana wale huwa hawafanikiwi. Na bwana yote anayetusikiza leo, kama kweli ulianzisha kitu na mwenzako kwa shida, alafu we kesho uje umuone kwamba hafai na ukaanza kwingine, wacha nikwambie, utaziona kama ni pesa wazipata, lakini siku zitakapokuwa zimekutoka utatamani kurudi pale pale kwa yule mjinga wako ambaye mlisaidiana. Alafu na katika kule kuona wanaume bado hawajapata kuelewa kwamba kuna mwanamke unaweza ukamuoa ni nyota yako, yani mwapatana na mambo yenu yanakwenda sawa, awe anafanya kazi hafanyi, lakini akawa kwamba katika kule kuoana Mungu aliwabariki na kile mnachopata, lakini ukamletea kama kumdharau yule mwanamke, hata waweza kukuta kwamba kama kuna mahali unadai hulipwi hulipwi hulipwi, lakini kukuta kwamba unampeleka vizuri sawa, utakuta kwamba waendelea kupata zile baraka za Mwenyezi Mungu.
Wajua tatizo Bi Msafwari ni sasa hivi vile mmezungumza nyote toka nije hapa. Huyu mume yani mnamlenga kama ambaye ndio mwenye kasoro kubwa sana. Unanielewa? Mimi sikiza, hapa hapa Nairobi.
Mkala.
Hapa hapa Nairobi nishawahi kuishi na mtu ambaye ni pastor. Na mkewe akaenda zake kufanya masters yake. Na alipomaliza masters akapewa cheo na akapata pesa na aliondokea familia yake. Ambapo mtoto wa kwanza alikuwa kama umri wa miaka 16 hivi, na ule mdogo ana kama miaka 6-7 hivi. Na akawaacha na ule mumewe. Mume wenyewe enda zake kazi zake za upasta na yuangalia watoto wake, mke hayuko, akaenda kaa na mwanamume mwingine. Unaona sasa kama huyu si unamuona ni mwanamke ampata pesa na akageuka. Sasa utamzungumziaje?
Mkala, leo tunazungumzia wanaume.
Tunazungumzia kuhusu wanaume. Nilijua tu lazima tafanya hivyo Mkala.
Hakuna.
Leo tunazungumzia wanaume, tutaka kujua
Ni kwa sababu ni kesi ya
Wiki ijayo tutarudi kwa wanawake tena, tutabadilisha wale wanawake wanaosomeshwa na mabwana zao, alafu wakishasomeshwa wanabadilika.
wiki ijayo tutabadilisha hii shilingi.
Kwa hivyo leo tuende kwa wale wale waume ndio tuko nao Mkala.
Maana kuna mama mmoja hapa anasema, manake jumbe ni nyingi kusema kweli. Kuna mama mmoja hapa anasema, mimi bwanangu alipata SportPesa akahama akaniacha na sasa niko lonely kwa nyumba. Huyu ni Masi kutoka KCO. Na si mmoja peke yake. Mimi mume wangu alikuwa hana pesa but saizi anazo, amebadilika kabisa, haeleweki.
Haya, mwingine anasema mimi nilikuwa naishi na mume wangu na bibi na mimi ni mke na nina mume na mtoto mmoja. Na huyu bwana sasa ananishangaza. Tulianza maisha yetu vibaya, alafu kisha Mungu akatubariki na saa hizi tuko na kila kitu ndani ya nyumba. Cha kushangaza ni kwamba tunapigana zaidi saa hizi na kuzozana kuliko tulivyokuwa tunafanya tulipokuwa hatuna.
Wajua, sikiza Kanze Lulu na mamangu Bi Msafwari.
Yale maisha unayoishi na ule mumeo wakati hana kitu, yaangalie kwa umakini sana. Haya ndiyo yanatoa viashiria vya mambo yatakuwaje zile pesa zikija. Ushanielewa? Wewe waweza kuwa huna pesa mume, lakini angalia vile ambavyo unafanywa labda na ule mke. Unaona? Mimi nina mfano kama mwanamume ambaye alikuwa hana kazi, lakini mkewe akiwa yatoka enda zake kazini, ni sawa ya kwamba ile majukumu ya nyumbani yataegemea upande wako, hasa katika hii dunia ya leo. Huna budi, labda mna mtoto mchanga, itabidi ukae naye umwangalie, maid kama yuko itabidi labda afutwe kazi, lakini iwe kwa maridhiano, wajua, isiwe wewe sasa wajua wewe huna kazi na hapa pana maid, mimi sina pesa za kulipa maid, kwa hivyo maid aitwa atakwenda zake kesho, waelewa? Na wewe kwa sababu pia huna kazi, ukae ukijua nyumba utaifuta, utafua, hizi kazi zote za nyumbani utafanya wewe. Na mimi pia jioni nikija hapa nataka chakula kiwe tayari, nile ndio nilale vizuri, si mtoke kazini wewe umshinda hapa hapa story tu maskani na jamaa zako, alafu tena mimi ndio nije nipike, hilo sitafanya. Unaona vile ukieleza vitu kama hivi, yule mwanamume kuna chuki fulani atakuwa anaijenga ndani ya nafsi yake, atavumilia kwa sababu yuona sina, nitafanyaje? Yafua, yafanya nini? Lakini sasa akipata kazi na akipata zile pesa, yuona kambe okay, sasa kwa sababu mimi zangu labda ni nyingi kuliko zako, wacha na mimi nianze ile tabia kama yako. Na iweza kuifanya si kwamba ameitunga, lakini ni ule uchungu ambao ulikuwa ndani ya nafsi yake, kwa sababu hukumzungumzia mpaka ndani ya nafsi yake akaridhika kwamba kweli ni tuishi hivi. Unaona? Sasa hicho ndio kitu ambacho wanawake pia wanafaa wakitizame kwa makini sana. Wakati ule mume hana kitu, wewe uko naye vipi? Mimi mfano marehemu mamangu, babangu hana kazi. Ngoja, babangu hana kazi. Babangu apenda kusoma gazeti. Kwa hivyo yeye ataka gazeti. Mother akienda akifanya kazi zake, labda wapata shilingi 200 kwa siku ilikuwa. Lakini gazeti ilikuwa ile time ni shilingi 30. Na lazima atanunua gazeti. Katika hiyo budget yote ya kwamba tutafutie sisi chakula tule, lakini pia kuna gazeti la baba aletoe gazeti lake. Unaona? Lakini kwa sababu ya vile walivyoishi nadhani nyuma, lakini kama ni mtu mwingine, wafikiria angenunua gazeti? Watu watafuta kula, watafuta gazeti. Unanielewa? Kwa hivyo vile unavyoishi na ule mume wakati ye hana, chunga sana hapo.
Nakuelewa Mkala. Wakati wa shida.
Chunga sana. Kweli tena. Na mume ujue akili yake ya kusahau haraka sana kuliko ya mke.
Hapo Mkala umesema ni kwamba wakati ule yeye hana, kwa hivyo huyu mke anacho. Lakini tunazungumzia pale ambapo Mkala tumekutana sisi wote wawili.
Nyote hamna.
Nitakupa mfano. Mmekutana, mmeanza kuishi chumba kimoja hivi, kimoja kabisa mmeishi, mkalala kwenye kitanda hata pengine ni cha miaa. Nakupa hadithi ambayo imetokea kweli. Mkawa paka kutembea, mwatembea kaka, mfike mahali nusu, mseme sasa hapa hii pesa tulionayo ndo fair. Wewe tembea hivi na mimi nitembee hivi. Tustiriane jioni, mfika jioni muangaliana hii pesa mlionayo yanunua Coca-Cola na mkate. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Tukazi tumeanza maisha hapo. Mkifika hapo sasa mtu amekwenda akapata bahati, kazi ikaendelea vizuri, akapata kazi, akawa sasa ndo anapata pesa zaidi. Wewe sasa ndo umekuwa hujui kupika, wewe ndo twala ile ile sukuma mlikuwa mkila.
Chakula kinachoma.
Umenielewa? Mtazamo tunaozungumzia hapa ni nini Mkala, ni kwamba pale ambapo mmekuwa kwa pamoja kama mke na mume, mmeng'ang'ana mpaka mkafika.
Na mume
Mwingine alikuja akaolewa mtoto wake, baada mtoto alikuja akafika.
Nakuelewa vizuri sana.
Tunachojaribu kuelewa Mkala, huwa ni nini kinatokea? Zile pesa huwa zinamfanya kwamba sasa ndo anajiona kwamba ni jogoo wa kutosha, ataka kuwika, ama ni zile pesa huwa zinamfanya akaona kule kukosa pesa ndo kumfanya kwamba hajui kutamba?
Kanze, haya maneno haya kama yangekuwa yanaweza kukaangwa akafanywa mboga ukala, wakati unatamka jiulize, haya matamshi niliyoyatoa, tuseme niyatengeze mboga nipike nile, naweza kula hichi chakula? Tuanzie hapo kwanza. Unanielewa? Manake kuna matamshi ambayo utayatoa kwa sababu pesa zishapatikana na sio unayatoa ndivyo sivyo. Ushaelewa? Wewe mpata pesa sasa hivi umekwenda sijui kwa kina Lulu, sijui alikuwa na harusi ukatoa mchango 5,000. Na mimi hapa mke sasa anasema, na mimi hapa kuna madera yangu na kuna nguo zangu na kuna vitu vyangu fulani hujanifanyia.
Mume ama mke sasa.
Ni wrong statement. Ushanielewa? Wewe wataka madera, zungumzia madera, usizungumzie kwamba pesa zilikwenda kwingine. Unaona?
Kwa hivyo mtu hafai kuuliza kuhusiana na
Sasa njia gani unayotumia kuulizia kile kitu? Ndio ukaambiwa omba siku zote. Mimi naambia watu ukiomba Mungu omba akupe busara, usiombe akupe pesa. Kabisa pesa zitakuua. Unanielewa? Lakini omba akupe busara. Busara tena ianzie kinywani na nafsini, itakusaidia sana. Sasa kama huyu mume, kama hata hapa kazini tukiketi, unaweza kuona mtu labda hadhi yake ikiongezeka anabadilisha marafiki, ama amepandishwa cheo, Lulu anakupita, anahisi Lulu ndo anafaa nisalimie zaidi kuliko mimi kumsalimia.
sasa
Ni hulka tu ya kibinadamu ile, ni kitu kinaweza kikakuingia wakati wowote ule, ukajiona uko bora zaidi kuliko mtu mwingine. Sasa ukiwa katika hali kama hizi unabadilisha marafiki.
Manake hata matajiri wenyewe utaona watakwambia wataka kuwa tajiri, cheza, cheza gofu. Wewe wataka kuwa tajiri unaangalia soka. Soka ikupeleke popote. Soka unaenda kukutana na wahuni wa kutoka mitaa duni. Lakini ukicheza gofu unakutana na mameneja, ma CEO, ndio utainuka. Sasa unaona? Sasa huyu bwana lazima atapata marafiki. Na akipata marafiki wengine wanaweza kumwambia mkeo atakuvaa juu huyu. Unaelewa? Statement kama hiyo tu anaanza kubadilika na kujisahau.
Ndio hapo unabadilisha hadi
Sasa wewe kama mwanamke jua kwamba huyu mume ni wako. Manake huyu mume ulimtekerenya akakubali ya kwamba anakutaka wewe. Sasa anza kufikiria mbinu za ujanja na busara, si ukali. Huyu mume nitamrudisha vipi? Nikilala naye hivi tumetulia kitandani, labda namkumbusha tu, wakumbuka zamani zile jamani, kwa redio yetu tunakita waya tukiweka juu ya makuti ama tukiweka juu ya mabati ndio redio ipate kushika.
Sasa hicho ni kibarua cha mke.
Unakumbuka wakati ule? Siku hizi tuna bonge la system lile. Mungu anatubariki kweli, tumetoka mbali mume wangu. Wewe niambie statement kama hiyo, wewe mwenyewe utaketi utafakari. Utatafakari, lakini siku hizi unajidai kwa sababu una lile system. Umesahau tulikuwa na kale ka radio ketu tunakita waya kule juu. Ni maneno mawili tofauti, unaona? Sasa lazima wanawake waingie hii busara. Na huu mume ni wako. Kile kitu ulichofanya paka akakubali kuwa wako, hicho hicho kinaweza kukusaidia ukamuhifadhi. Lakini ukibadilika, kuna mwingine ashamuona na senti. Kwa hivyo anajitekerenya sasa. Hey, you look handsome. You look smart today. Waelewa?
Lakini
Kwa sababu gani? Ashajua ile dume lina pesa.
Mkala wanawake wengi sana wanalia kulingana na vile mabwana wamebadilika.
Kweli, sikatai, kweli.
Saizi mabwana wamebadilika tu sana.
Sana.
Tena utawakuta kama ni makanisani wako mstari wa mbele, lakini kwa wale majukumu ya kinyumba unakuta kwamba hata wamama wamenyimwa haki zao kabisa. Na wanaume wengi wale ambao wanabarikiwa. Ndio hatujui kama tugeuze maombi, maana kuna kukwambia maombi mengi ya baraka yanatoka kwa kina mama, wanawaombea mabwana zao. Sasa kile mimi ningependa tu kuwakumbusha ni ile kwamba wakati wana mabwana huombewa sana. Yaani mwanamke anapiga magoti wa mume wangu, watoto wangu.
Sana. Sana, sana.
Sasa ni ile kwamba mume pale mahali alipo aelewe kwamba unapotesa watoto basi ni kama hata pale ulipokwenda mambo yako hayatakwenda sawa, na kama yatakwenda sawa kuna siku utakuja juta. Unajua hili jambo la nishangaza sana, ukute kwamba mwanamume amebarikiwa atakwenda kuwa mama na watoto wanne, wale wake aliowazaa hata shule school fees afanye nini alipe, shule za fungwa, hata ripoti za watoto za shinda.
Kwa sababu gani? Msafari, kwa sababu gani? Yale niliyosema.
Yapi yale?
Ushanielewa? Yale niliyosema.
Yapi? Yapi?
Ana pesa ndiyo, yuko kwake. Alipotoka mliagana vipi? Akija mlikaribishana vipi? Mkizungumza mwazungumzaje? Unaelewa? Anajihisi we ni adui yake ama ni mpenzi wake?
Kwa hivyo wasema yobadilika tabia zake kwa sababu ya ujeuri
Hicho
Mama anaongea vibaya.
ama kwa sababu mama yuongea vibaya. Hivyo ndio yani Mkala watueleza kwamba ndio sababu mwanamume
Sasa Mkala, mama akiongea
yote
hubadilika.
vibaya watoto ni wa mama. Sasa watoto mliwazaa wote pamoja, basi utaka watoto wakasirikiwe?
Ila nikikasirika basi nitazungumza kama na pesa.
Sasa lazima wewe kama mwanamke umtizame yule mwenzako kama mpotovu. Si ndio? Si ni mpotovu? Maanake amepotea nyumbani.
Na yale aliyepotea ajielewi kama mpotea.
Sasa si unaona hiyo jeuri hiyo haikusaidii popote hiyo. Hiyo jeuri haikupeleki popote, sikudanganyi. Hiyo kusema yani wewe hivi unajiona hukupotea wewe. Hivi unajiona una akili sana wewe. Hivi unajiona unavyofanya ni sawa. Haikusaidii chochote. Hiyo hata unaweza kwenda hata kama vile Bi Msafwari anasema kanisani ampotea hendi tena, ukamfuata hata kama ni mchungaji, ukamfuata aliyewaozesha, ukamfuata aliyewasimamia katika ndoa. Oe, huyu jamaa
Tena wanapeleka, atapeleka mke na watoto atawabwaga.
siku hizi mwaniona kanisani naja peke yangu. Siku hizi naswali mimi tu, lakini huyu bwana kuswali aswali, huyu bwana kanisani hendi. Sasa tutamsaidiaje? Manake mume wangu lakini ninavyomuona yapotea na ninavyosikia kuna nyumba ndogo mahali. Sasa mtanisaidiaje jamani? Manake kila nisemavyo unaona labda sina staili ya kusema. Urongo, kuna watu wataanza kukupa akiba ya maneno. Mfanyie hivi, jaribu kumwambia hivi. Na yule jamaa pia anaweza kuketi naye. Unajua kama ni rafiki yangu si nitaketi naye tumwambie, vipi bwana? Kwani yule mkeo unapanga kumwacha ama vipi?
Sema kani.
Maana siku hizi naona kama unadharau vile kwake. Urongo, mimi atafunguka zaidi, ataniambia kuna shida gani? Kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Na kama mimi nikiunganishi na ficha kile kitu nilichoambiwa na mkewe, na nitakwenda nitamdokezea kuna hivi na hivi na hivi na hivi, yule jamaa analalamikia. Kwa hivyo jaribu hebu ichange kidogo, alafu tuone itakuwaje.
Kwa hivyo kimtazamo wako unasema kwamba wanaume wakifanya makosa huwa wajioni kama wamefanya makosa.
Yuajiona na yuajiona na wewe unachangia zaidi abakie kule aliko.
Maanake mpaka mimi mke nimwambie.
Ushaelewa? Unachangia zaidi.
Ngoja Mkala tupumzike kidogo, maanake tuweza kumwaga haya maji ambayo utakuyanywa hapa studio, ukatoka hapa na huna tauli ya kujifuta.
Hapana, hapana cha kupumzika. Sikiza, ni kwa sababu
Sasa acha nikwambie.
wajua ni kama wewe uudhi mtoto wako alipokuwa mdogo. Ukimuudhi ende jikoni, ukamsikia tuli, ametulia. Unashindwa huyu Amani ankwenda tulia sana, yafanya nini? Labda kama amekwenda chumbani, ukifika amechukua maloshoni yako amejipaka paka ile.
Ama amechukua unga wa ngano amemwaga pale kitchen pote, amesambaza. Ndio hasira zake zile. Sasa utamfanya nini? Utamtandika?
Kena vizuri sana.
Baada ya kumtandika huwa si atafanya jambo lingine, atachukua wembe atakwenda kata kochi. Kwa hivyo sio njia ile ya kumrekebisha yule mtoto. Sio njia ile.
Kwa hivyo nyinyi watoto,
Sote ni watoto.
Akiyatafakari hayo, moja nikusomee moja.
Sote ni watoto.
Nikusomea rafa moja hapa ya Mutua kutoka Meru, anasema ile siku nitawahi kutajirika mimi, huyu bibi hatawahi kuniona tena.
Na macho.
Kazi yake ni kunung'unika kwamba sijatosha. Nyumba nalipia watoto, nalipia kura, mchana anayemsaidia na watoto analipa, lakini bibi ananikumbusha
Hajafanya chochote.
sijanawiri kama fulani na fulani kila siku.
Hajanawiri.
Nitatoroka pu.
Hata niona.
Ngoja nikauke koo, ngoja nikauke koo, Bi Msafwari atakauka koo.
shika kauli yako, shika kauli yako kidogo kidogo, tuone watazamaji wanasema nini, manake naamrifiwa kwamba kidogo kuna mdahalo.
Kwa nini nishike lulu?
Swali letu lilikuwa ni hivi, mtazamaji, ni kweli kwamba mwanamume akipata pesa hubadilika? Ni kweli kama mwanamume akipata pesa hubadilika?
Yes.
Asilimia ni zile zile mtazamaji, asilimia 54 wanasema ndio, na asilimia 46 sijui wametoka wapi wanasema ni la.
Ndio.
Nao ni wanaume.
Ndio hao mkala wa kwanza.
Sikiza.
Mkala tabia hiyo.
Wacha nikwambie, ni hulka ya mwanamume. Hulka. Hulka ni kitu ulichozaliwa nacho. Ni hulka ya mwanamume kutaka kuwa na mke zaidi
Tabia.
Mmoja.
ya mmoja. Ni hulka ya mwanamke kutaka kuwa na mume mmoja.
Mmoja.
Sasa basi ukae ukijua kati ya hizi mbili kipi kinachoregarega, kipi cha kuwekwa sawa, ni ile dume ile, si mke. Hilo tu.
Lakini na mke pia atakakuwekwa sawa.
Mtafakari hilo. Lakini umeona penye uzito ni wapi? Gari bovu na gari zima, lipi linalopelekewa mafundi?
Mke pia ni lobovu.
Bovu, eh? Ndio hilo sasa nilokuambia, lafikiria wanne, wewe wafikiria mmoja.
Ni lobovu.
Ndio hilo gari bovu.
Lakini yote tumezungumza, lakini mtu aelewe kwamba anaposhindwa, hata kama umekosana na mke, huwezi kuchukia watoto. Watoto ni mambo tofauti kabisa. Kwa hivyo usilipe pesa hapo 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 sasa.
Na pesa zisikubadilishe. Pesa zaja na kesho zitaondoka. Kila mtu ana zake. Hata mwenye shilingi 5 ni pesa.
Bi Msafwari, nikiongezea kidogo, wanaume ambao kidogo ambao nimewaona wamepata pesa vizuri, lakini utakuta kwamba wanatelekeza familia zao. Huyu yuko radhi aende afanye michango, aonekane kwamba ni mtu wa
Wengi.
Aonekane kwa watu.
maana, lakini ukiangalia nyumbani hata ile nyama pia watu hawana.
Nyumbani watu watembea. Hakuna chochote.
Hawali.
Ni kweli.
Yaani kujifanya bora kwa watu na matanga pia unaenda wakati mgonjwa alipokuwa mgonjwa hata supu hukupeleka.
Kwako kwa bomoka.
Lakini wakati amekufa wewe utatoa shilingi 10,000 20.
Sanduku.
Mbona hukumsaidia alipokuwa mgonjwa ukampelekea angalau kitu cha kunwa ama kama ni nyama ya kula? Sasa akifa, alikuwa ni mjomba, alikuwa ni babangu, alinisomesha tu.
Ni kweli. Tungoje wiki ijayo wanawake.
Wakati akiwa mgonjwa ulikuwa
Haya, haya.
Tungoje wiki ijayo.
uko wapi mpenzi
Wiki ijayo.
Wiki ijayo wanawake, navuta pumzi.
mtazamaji?
Haya, mkala yavuta pumzi na sisi tunasema maanake tumeulizwa fumbo hapa swali, tukaulizwa na tumeulizwa na Mkala, gari gani kipelekwa
Gari bovu.
Gari bovu.
kwa fundi, bovu ama lililo sawa?
Ni bovu.
Fundi yupi lakini kidogo?
Kwa heri mtazamaji.